Mimi nataka kusema hivi, kuna mtu nimemuona akimtusi George Natembeya, yule SG ya chama cha UDA. Mimi nataka kumwambia wewe, kwanza wewe sio Mkenya, wewe umetoka Yemen, umepewa kazi, unakuja hapa kulecture watu. Kwanza wewe kabila yako uko na kabila gani? Unakuja kulecture George Natembeya ati oh, Natembeya anasema sijui story ya Waluhya. Si uende ongee story ya watu wa Yemen. Omar, wacha nikuambie, koma George Natembeya vile ulikoma. Wacha nisimalizie juu nikimalizia itakuwa mbaya. Wachana na George Natembeya kabisa. Sisi kama jamii ya Western Region, we have suffered a lot in the hands of ODM. We have suffered in the hand of President William Samoei Kipchirchir Ruto. Saa hii sasa George Natembeya akianza kutupanga, wakumbavu wengine wanakuja kuanza kupiga George Natembeya. Mimi nataka kuambia raundi hii kuna watu watajua kwa umbwa ni nje. Hata hii Nairobi tutaipanga. Hatuwezi kuwa sisi jamii ya Waluhya tunapiga kura, jamii ingine ndiyo inafanikiwa. Mnajua watu wa maji wametukulia kwa muda sana. Mnajua jamii yangu, mnisikie, watu wa maji wametukulia zaidi. Saa hii ukienda City Hall huwezi pita, wamejaa mpaka kwa mlango, wanaongea tu lugha yao, lugha yao, lugha yao, na mwenye ni gavana huko si mtu wao, si wa maji. Sisi watu wa Western tumelalisha zaidi. Siasa 2027 tunataka kuweka mtu hapo na tupate mtu wa maji hapo kwa gate, tutapambana na wewe. Mimi nataka kusema hivi, kuna watu hapa wamekuwa wakipiga Rigathi ati oh, sijui Rigathi ni mkabila, oh, sijui Rigathi hawezi simama president, alikuwa impeached. Wenda ujaribu mama yako akuwe deputy president akuwe impeached pia. Wachana na Gachagua kabisa. Kama sio Rigathi Gachagua, nataka kusema hapa ukweli, wale watu wanajipiga kifua hapa. Kama sio Rigathi Gachagua kutengeneza hii serikali, hawa watu wa maji wangekuwa wanasema watalinda serikali na mawe. Si mmejaribu serikali yenu kutoka 2007, si mungeenda mlinde na mawe?
Unakubali ujibiwe?
Mimi sasa wacha niwaambie, hii serikali yenye iko ni Rigathi Gachagua aliweka. Wacha kuja hapa kutupigia kelele ati oh, mjaribu kutoa Ruto, oh, sijui itakuwa nini. My friend, wacha niwaambie, ni kuwanyamazia, tumewanyamazia tu. Wacha hiyo siku ifike, ati tumepiga kura, ati Ruto ameenda, ati mnaanza kumangamanga huku mkisema sijui watu wa maji wanaanza kutusumbua. Hiyo siku ndio mtajua bantu tuko. Haki ya Mungu, mtaona ile kitu hamjaiona. Na mtu asizoee Gachagua. Huyu Rigathi Gachagua alisafa wakiwa na Mama Dorcas sana. Kama si huyu Mama Dorcas huyu alikuwa anasaidia wamama wajane. Enda saa hii Homa Bay, wamama wale wazee wao wamekufa sababu ya maandamano. Mama Dorcas alisimama nao akawasaidia. Nyinyi watu wa ODM mlikuwa wapi? Saa ile Mama Dorcas alikuwa anatembea akisaidia wamama, si mlikuwa mnapiga piga kelele hapa? Saa ile Rigathi Gachagua alikuwa anatoa pesa akisapoti Mama Dorcas ili wale wamama wajane wa Homa Bay wapate kazi.
Kampeni Homa Bay.
Wacha niwaambie, na mimi nataka kutangaza kwa wale watu wanasema ati Rigathi Gachagua ataona cha mtema kuni. Nataka kuambia leo mtaona ile moto hamjaiona.
Kwenda Homa Bay.
Muachane na Gachagua na mkome vile mlikoma matiti ya mama zenyu. Asanteni sana.